Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Mchinga wewe, toka kwa malasi yangu, nakwambia toka kwa malasi yangu, toka.
Sasa babe, hizo sasa ni gani?
Ah, ah, toka kwa malasi yangu, toka kwa malasi yangu, toka, toka, ndakupiga kofi.
Babe, sasa nimefanya nini?
First of all, kitu ambacho nimekuja kuambia nikiwa hapa kama Josephat Sipati, mimi nilienda introduction kwenyu na ulifanya vizuri kunipeleka, nikajua kumbe baba yako ni mfupi bana, mwana mteti wa club. Ulikuwa unasema tunapenda tall, dark and handsome. Baba yako ni mfupi, mfupi, ako na kipara inamulika tu na hana hela, hana kitu chochote. Wewe tukitongozana uliniambia unapenda mwanaume mwenye ako na hela, kwenyu hata wheelbarrow hauna.
Lakini babe, babe, sasa babangu kuwa mfupi na kuwa na kipara, huyo si ni type ya mama yangu?
Mm. Type ya mama yako, lakini mama yako hajui kuchagua. Baba yako ni mfupi, alafu mguu ni kama ya Muganda. Baba yako niliona mguu yake nikacheka.
Babe, lakini unajua hiyo si fair.
Wacha nikwambie, for the first time kuona nyumba ya nyasi niliona kwenyu. Kwani mnafuka nyoka? Mnafuka kwenyu nyoka?
Babe, mbona unaongea hivyo? Na wewe si ulisema unataka mademu wa brown.
Mimi nako wa brown kitu gani bila hela? Mwanamke unataka mtu wa kari na kwenyu hata wheelbarrow, baiskeli hakuna. Kitu yenye uko nayo ni hakuna. Na wacha nikwambie, toka uende kwenyu. Toka.
Unanitusi, unanitusi hivyo.
Toka uende kwenyu. Toka uende kwenyu.
Unanitusi hivyo na unataka wasichana wa brown na mama yako ni mweusi.
Toka.
Mama yako si ni mweusi Sijai.
Unaonyesha nani? Mama ya nani? Mama ya nani? Mama ya nani? Mama ya nani? Suputu uongelee mama yangu uone. Mama ya nani? Wewe suputu na kumaliza. Familia yako si familia yangu, sawa? Pack your things and go. Bag yako ndio hiyo hapo. Sitaki mtu. Ongelee familia yako lakini usiongelee familia yangu. Sawa?
Lakini wewe si umetaja
Wewe, wewe, wewe. Ndakupiga kofi, ona venye kanafanana kichwa kama kila wakati makeup ukiosha na kuvumilia sana na sura yako. Look at yourself.